Asante sana mpenzi mtazamaji, mabibi na mabwana wa Omokenya TV mahali popote mlipo. Karibu katika uchanganuzi katika kanda hii ili nikueleze vile mambo yalivyo katika sekta ya siasa. Nimeshangaa sana mwandani wa kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga amekataa kazi ya uwaziri katika serikali ya William Ruto. Nitakueleza ni nani na ni kwa nini amekataa kuchukua nafasi katika serikali ya Kenya Kwanza ambayo inaongozwa na William Ruto. Nashukuru wale ambao wanatazama kanda zile ambazo tunaziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Barikiwa sana na Mwenyezi Mungu akae katika kiti cha enzi. Na ikiwa unatazama na hauja subscribe, na kuomba tu kwa unyenyekevu na heshima kubwa ukaweze kusubscribe. Kuna kidude hapa chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed, na kuna kengele kiko hapo kando, naomba pia ukaweze kukibonyeza ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Naomba pia ukaweze kusambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook ili tuendelee kufahamisha wengi zaidi, na usisahau kutupea like. Karibu. Mbunge wa eneo bunge wakilishi la Nyaribari Masaba, kaunti ya Kisii, Dan Manduku alipokuwa akihojiwa katika televisheni moja humu nchini, aliweza kusema kwamba chama cha ODM kimewasilisha jina la Junet Mohamed ambaye ni mbunge wa Suna East ili aende kuteuliwa kuchukua nafasi ya Profesa Kithure Kindiki katika wizara ya usalama. Maana Kithure Kindiki yeye ameteuliwa kuchukua nafasi ya Rigathi Gachagua kuwa naibu rais katika serikali ya Kenya Kwanza. Akasema ODM wamepropose, wamependekeza jina la Junet Mohamed ili kuteuliwa kuwa waziri katika wizara ya usalama. Sasa leo Junet Mohamed amejitokeza wazi na kuzungumzia mambo hayo ambayo yanaendelea kuzungumzwa humu nchini. Amesema yeye mwenyewe hataki kufanya kazi katika serikali ya Kenya Kwanza ambayo inaongozwa na William Ruto. Ikumbukwe kuwa Junet Mohamed ni mwandani wa Raila Odinga, hawaachani, na yeye ameweza kupewa kiti kingine katika bunge la kitaifa. Sasa hivi kulingana naye amesema hataki hiyo kazi, na amesikia vile mambo yanaendelea kuzungumzwa hapa na pale kwamba jina langu limependekezwa hapa na pale, lakini akasema yeye mwenyewe hataki kufanya kazi hiyo ya uwaziri kwa sababu tangu akabidhiwe nafasi ya kuwa kiongozi wa walio chache katika bunge la kitaifa ni siku chache zimepita, na hiyo nafasi ni kama uwaziri, hiyo nafasi ni ya mamlaka, hiyo nafasi ni ya kuongoza, maana imeandikwa katika katiba ambayo ilipitishwa na Wakenya. Ile kazi anaifanya kule bunge ni sawia na ile ingine ya uwaziri. Akasema hataki. Now, I want to put this into perspective. Point number 1. Kwa nini unafikiria Junet Mohamed anasema hataki hiyo nafasi ya kuteuliwa kuwa waziri humu nchini katika serikali ya Kenya Kwanza? Number 1. Tumeona watu wa ODM wakijiunga kwa serikali ya Kenya Kwanza. Wengi wameenda kule. Watano wameingia katika serikali ya Kenya Kwanza. Sasa kukataa kwake ni ishara tosha kwamba ni kutuliza mawimbi, joto la kisiasa kwamba Raila Odinga anataka kuchukua serikali kwa kuweka mawaziri wengi ambao ni wa chama cha ODM. Sasa yani hataki kuonyesha kwamba is interested, lakini hakuna mtu mwenye anastahili ama atakataa kazi ya serikali. Liwe liwalo, liwalo na liwe. Hii haimaanishi hataenda. Akiteuliwa atakuwa namba moja kukimbia na kuchukua Biblia Na kusema mimi waziri wa wizara ya usalama nitatumikia Wakenya. Yaani amekataa ili kujificha isionekane kwa Wakenya kwamba Raila Odinga amechukua watu wengi katika serikali ya Kenya Kwanza, ili kutuliza joto la kisiasa kwamba ODM imechukua watu wengi katika serikali ya Kenya Kwanza. That is point number one. Point number two. Lakini akichukuliwa hawezi kukataa. Point number two. Kuna uwezekano Raila Odinga ameona watu wale ambao walikuwa wanazungumza baba, walikuwa na uzito wa kisiasa, wameenda katika serikali ya Kenya Kwanza, akiwemo Ali Hassan Joho, Wycliffe Oparanya, John Mbadi, Opiyo Wandayi na wengine wameingia kwa serikali. Na wakati yeyote anaingia kwa serikali must be loyal kwa president. Must, upende usipende, ukubali ukatae, ukiingia kwa serikali lazima uwe loyal to appointing authority. Sasa wale wameenda walikuwa wanazungumza sana sana. Vile wameenda, ikiwa Junet Mohamed ni mwandani wa Raila Odinga, na haya akienda ataenda kuwa loyal to the president, kumaanisha Raila Odinga itafika wakati moja ajipate yeye peke yake. That is point number two. Kuna uwezekano ili akaweze kumretain akae upande huu mwingine, kwa sababu Raila Odinga anajulikana. Hata wale ambao wanasema Raila Odinga ameingia kwa serikali ndio, lakini kuna uwezekano wa kufika 2027 ikiwa hatachaguliwa katika kiti kile ambacho anakitafuta cha kuwa mwenyekiti katika muungano wa Umoja wa Afrika AU, atarudi na ataingia siasa. Mbona nasema hivyo? Badala ya kupatiana uongozi wa chama cha ODM, akamchagua gavana wa kaunti ya Kisumu Professor Peter Anyang' Nyong'o ashikilie uongozi tu wa chama cha ODM, yani kaimu kiongozi wa chama cha ODM. Ai, acting. Eh? Kaimu tu. Acting party leader. Kuna kitu tunafichwa. Kumaanisha hakupeana uongozi wa chama cha ODM. Inashikiliwa tu. Ikiwa atakosa ile nafasi ambayo anatafuta kule AU mwezi wa pili mwaka ujao, ndio kura zinaenda kupigwa. Akikosa atarudi, ataingia siasa na kuchapa siasa vile tunamjua humu nchini. Ingawa wengi wamesema kwamba Raila Odinga vile ameonyesha ishara ya kuingia kwa serikali ya William Ruto, siasa yake imekufa. Wewe unajidanganya. Raila Odinga akirudi kwa siasa, wafuasi wake lazima watamfuata. Sasa ameona huyu mwandani wake ambaye ni Junet Mohamed asalie hapa, akirudi kitaumana. Raila Odinga si tulimuona wakiwa na Uhuru Kenyatta? Si tulimuona wakiwa na Mwai Kibaki? Si tulimuona akiwa na Moi, lakini baadaye anageuka. Handshake iko wapi? Uhuru ako nyumbani, yeye ako kwa siasa. Raila Odinga, Raila. So hiyo inaweza kuwa sababu ingine. Maybe wamezungumza, wameelewana, wewe kataa hicho kiti ikiwa kitakuja. Kwa sababu kile ambacho Waswahili walisema, lisemwalo lipo, kama halipo laja. Sasa mbunge wa ODM Dan Manduku ndiye aliweza kudisclose ya kwamba jina la Junet Mohamed limependekezwa ili ateuliwe kuwa waziri katika wizara ya usalama. So anaelewa masuala yote yanaendelea katika chama cha ODM. Sasa Junet Mohamed amejitokeza wazi na kukataa hiyo nafasi. Eti akipewa, yeye hataki. Kuna kazi alikabidhiwa katika bunge la kitaifa kuwa kiongozi wa walio wachache katika bunge hilo, na atafanyia Wakenya kupitia position hiyo ambayo anashikilia kwa sasa hivi. And this is where we are politically. Ladies and gentlemen, kufikia hapo ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa kanda hii. Tukutane katika kanda ambayo itafuata. If you have not subscribed, I'm requesting you consider subscribing to our YouTube channel. Just hit the subscribe button that is That is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell that is against the subscribe button so that you can continue receiving all notifications. The moment I upload any new video clip on this YouTube channel, you'll be notified automatically by YouTube that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content to other WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Remember to give us a like. Ladies and gentlemen, bye bye. God bless Kenya. God bless you all. Let's meet in the next video. Bye bye.